Naam, ilikuwa siku ya Alhamisi, timu ya mpira wa kikapu ya shule ilikuwa inaelekea nyumbani baada ya kuepuka washindi. Uso wao ulijaa furaha, shangwe na nderemo zilienea kwote garini. Wasijue ndoto zao zitazimwa ghafla. Ghafla gari lilianza moja kwa moja kuelekea kwenye msitu. Msitu uliosikika kuwa na wanyama hatari kote duniani pamoja na majini.
Huku fahamu zao zikiwa zimepotea.
Ukimya kwenye gari ulienea. Baada ya kurudisha fahamu walisikia sauti za kutisha. Walijaribu kupiga simu ila simu zao ziliambuliwa patupu, maskini wa Mungu. Msumbufu alijaribu kujiokoa, ila kivuli cha kifo kikawa kinamwandama. Punde tu alijipata ndani ya nyumba ya zamani iliyoachwa. Ndani walipata ujumbe wa wazi: kuishi ni hadithi, hatima ni ukweli. Walipokuwa wakitafakari, milango zote zilifungwa ghafla. Walikuwa viziwi, nafsi zilizovutwa zilipotea milele. Na hapo ndipo vifo vilipatikana vimetapakaa kote barabarani. Zilizobaki ni nduru na huzuni. Asanteni sana, karibuni kwenye kipindi kijacho.